If you don't see well, let me zoom for you.
Na huku.
Eh?
Viewers aki naweza taka tu hata muone hii.
This one.
Gosh.
Eh? And you just pretend to be Christ. Mbona akazima simu? So the best thing, wewe utamsaidia mwende yeye. Hataki stress tena.
Sasa tena, sasa tuende na yeye.
Msione kama we sikiza. Penye imefika itabidi ni nyamaze. Na msione simba akiwa amenyamaza mumfikirie ni paka akiwa amenyeshewa. Lakini kulingana na vyenye na behave, hakika dalili za mvua ni mawingu. Juu ukianza kubehave, oh, mara asubuhi niko na maumivu, nimechoka.
Haya kitu.
Tukienda shamba, mtu anaenda shamba dakika moja, nimechoka.
Kideno usiniambie imefika hapo. Gosh.
So
Aki siwezi taka kuimagine ati Maggie anaweza kuwa na mimba ingine na ikuwe ni ya King'ori. Cause najua venye alikuwa anakaa town ninajua hakuna mwanaume alikuwa amemkaribia.
wewe unaona nikiingilia mambo yao, juu nakumbuka mahali akisema turudishe ruracio. Na sasa inakuwa aibu. Mnarudisha ruracio, then mwenye mnashughulikia wako kimoja.
Hao wawili wako pamoja.
Sasa itakuwa ni aje?
Aibu ni kwenyu. Na ndio unaona kwanza niliwapatia space.
Yeah?
Nikasema kwanza wacha kwanza nishughulike na mambo zingine. Kwa sitaki hii kitu tuifanye under pressure, alafu sasa ikuje ituletee aibu. Unaona?
Alafu sasa upate Susi na yeye wanipee pressure. Oh, Susi anafukuzwa. Oh, Deno wewe ni mbaya. Deno hautaki sister yako. Sasa nauliza, we ulisikia Susi nani Mage akisema anataka kwenda kuolewa na kimzungu. Eh? Na at the same time anaenda kwa kina King'ori. At the same time, kwani hata huyu King'ori ni mjinga?
Kwanza hata ile kitu ilinishangaza.
Ati oh tunasikizana maadhi.
Kwanza
Kama mmekosana mtoto wake, unajifanya aje malaika hapo? Alafu nikikuja nikiwaambia hapa, nyinyi wote mnalia machozi ya dudu hapa.
unajua sasa mimi nilikuwa naona as if ni wewe unamkazia. Sasa ninashindwa.
Sasa mimi nikuulize Msuzi, si umeishi kuja huku? Hata umenipea hata kamia? Hata huyo King'ori mnasema ananipea kitu. Eh? Si mimi naenda kazi.
Kazi najua unajifanyianga.
Eh?
Sasa kwani ni lazima upewe na wewe? Kwani unasikianga vibaya kukosa kupewa?
Hapana, si ndio siasa ndio nauliza. Unajua sasa mnasema oh, namkalia Mage, sijui napewa na mzee ni wake, anasaidia watoto, anasaidia mtoto wake, sio mimi.
By the way, hata hiyo shopping analeta kama si kujuana na Mage na ako na mtoto wake, angekuwa anakuja kutembelea nani in fact?
Sasa tuseme ukweli hapa. King'ori alileta shopping siku kuu. Ni mimi alikuwa ameletea ama alikuwa ameletea familia yake?
Alikuwa ameleta sababu ya familia yake, si wako hapa. Cause kwa nini siku zingine alikuwa analeta?
Alafu nasikia Mage akisema, oh, hata alikuja. Na ni yeye na hiyo hata hiyo nini? Hiyo cotton ni yeye alifungua.
Serious. Kwa hivyo hata mimi kuna mambo mingi sana ananificha. Cause hata wakati tulipatana, wakati tulikuwa tumejificha tusituone, nilishindwa, nilikuja kujiuliza kwa nini alinificha kitu kubwa hivyo. Ananiambia tu hata King'ori alikuja, mimi nilimpata, kama amekuja ameacha mavitu hapo. By the way, kako na mambo nyingi kanaficha, alafu ati kusikia tena ati mpaka alienda kwa kina King'ori. Na nilimuuliza, na mwaka mlirukishia wapi? Ati kwa chachi ingine hapo madhe anaendanga. Tena ninasikia hata hakukuwa huku. Surely ni nini hili anaficha? Ni nini anaficha? Si aongee tu ukweli, hakuna mtu atamuuliza. Si ni maisha yake.
Uzuri amesema yeye ni modo munene. Hiyo ni kumaanisha modo munene anaweza fanya vile anataka.
Aliniambia yeye ni mtu mkubwa.
Juu hakuna haja nimkazie tena. Kushughulika na maisha yake, anashughulika na maisha yake, oh, mara oh, sasa ametoka leo, si ndio? Eh? Juu hata mnasema sisi ni wabaya. Mahali alitoka, yeye akamfuata. Alafu akaenda akazima simu. Eh?
Nilikuwa ninamuelezea hata ningejua King'ori ako na familia, singeingilia maisha yake. Na hiyo ni ukweli kutoka kwa roho yangu, singeingilia maisha yake. But sasa cause ilikuwa imehappen, hatuwezi rudisha mambo huko. So si ni kuanga yajayo. Lakini Mage, Ngai aki ajaribu tu, Mungu tu amsaidie siku hii ati anaweza kuwa na mimba ya King'ori.
Tugange ajayo.
Cause kama King'ori alikuwa ameshindwa kuangalia mtoto wake na ni mmoja, unafikiria sasa Mage akipata watoto wawili ndio ati maisha itakuwa raha?
Atajipanga.
Atajipanga tu arudie zile mashida alikuwa nazo. Kwani kujipanga ni nini?
Nasikia akisema hapangwingwi, lakini kama hiyo ndio kupangwingwi, heri kupangwa. Kama kusema haupangwingwi, unafanya vitu vituko, eh?
Okay, well, my gosh.
Eh?
Ai, aki like seriously, mi siwezi taka kufikiria ama kuimagine ati Maggie anaweza kuwa na ball.
Eh?
Yes, maisha ni yake na watoto ni wake. But at least nilikuwa nataka kwanza ajishikilie mahali. Hata ikifika wakati kama huo, already hakuna mtu atasumbuana. Hebu sasa niambie, sasa venye ameanza kuwa msumbufu, nimchukue tena niende nimweke kwa kazi aanze kuongea na makastoma hivyo.
Sasa Edene, juu sasa, eh? Mimi nianza kuimba ile kaimba inaisha maisha ni yangu, nyinyi shughulikeni na yenyu. Ni sister yangu sikatai, nampenda na siwezi muoa juu hata very soon nitafanya harusi, lakini sometimes unajaribu kusaidia mtu anaona oh, anachukua advantage mkeja ya gorofa ona hivi, eh.
Kwani mimi unaniweka hapo? Mimi usiniweke hapo.
Lakini nafikiria kitu moja, Mswahili akasema mgaga upwa hali wali mkavu, eh? So wewe umefanya jitihada sana na kuna uwezekano hii wiki urudi muone na yeye juu hata nisikia madhe venye alikuwa naongea, ngaa amechoka hata na yeye juu unajua tabia za mtu,
Sasa mkichoka na yeye na ni wenyu, sasa itakuwa aje? Nani hatachoka na yeye tu kusema ukweli?
eh?
Unajua obvious na mimi siwezi ruhusu akuje kwa job aanze kuongea na customer rude.
Lakini sasa unajua saa mnaonekana mnasikizana,
Tunasikizana, but sasa unaona kuna mambo zingine sasa inafika mahali unakosa, unashindwa kuelewa mtu. Cause huwezi muweka kwa job aanze kuongea rude na customer, that is one thing.
na tena Suzi Wakorino wanajuana kwa viremba,
Tena upoteze macustomer. Hapo si mambo na wakorino.
eh?
Mimi unajua mimi ni Maggie nilikuwa nataka kusaidia na maisha yake pia aweze kujishikilia.
Eh?
Hakuna kitu ingine nilikuwa after. Hakuna kitu ingine mimi nilikuwa after Deno.
Hmm?
Ningekuwa na kitu ingine maybe hata ningekuwa nishaondokea. But cause nilikuwa nataka kwanza asimamishe maisha yake, cause nilipata akiwa kwa shida. Umewahi pata mtu akiwa kwa matope? Unajaribu kumuinua tu, ung'ang'ane tu, aoge at least akuwe mzuri.
Lakini binadamu ni wa kusahau.
Hiyo ndio nilikuwa ninajaribu. Na at least ajisikie hata yeye ni mwanamke kama wanawake wengine. But sasa inaweza fika mahali sasa hiyo mambo zote zikuwe sasa ni shida. Cause kama sasa mi kunizimia simu na anajua tulikuwa tumepangana vizuri already. Inafika sasa ananifanyisha kazi kubwa ya kukuja mpaka huku, na kama ningekosa mtu ingekuwaje?
Shukuru Mungu, shukuru Mungu umenipata.
Si ndio sasa ninasema?
Otherwise ũngĩarũmwo nĩ mũtina witũ ungejua popi yako, eh?
My guy, aki viewers.
Ungejua, ungeipata hapa. Shukuru, ha?
Hii mambo naona mi kama hata mi nasikia tu ni kama ninakufa roho tu.
Eh?
Kwa sasa kufika Maggie ati hawezi nichukulia mpaka phone.
Sasa
Ai, unajua hiyo ni kitu sijawahi experience kutoka kwake.
hmm?
Na ulikuwa unasikia venye hata mimi alikuwa ananiongelesha na hapa nyuma rude. Mpaka ananiuliza ati kwani kuombanga mtu msamaha mtu anaombanga kama ameinama ama amepiga magoti.
Ama ya maangalia juu.
God.
Sasa angalia ka message imetumiwa hapa na King'ori.
Guy.
Hello brother, hope uko poa. Familia yangu iko aje? Tulikuwa tumeongea na Maggie, tunakuja kupeleka mtoto shule.
Gosh. What?
Madhe yako? Eh? Sasa si unaona?
Haki si uongo.
Wacha niambie King'ori ni mimi niko.
Lakini mimi sitaki anipate huku kwenyu.
Ni mimi niko.
Baya, mkifanya mambo zenyu, mi msiniweke hapo.
Aha.
Sitaki kwanza mi tupatane na King'ori, hata kwanza apelekane na familia yake.
Lakini sasa si unaona message yenye King'ori ameniandikia? Walikuwa wame agree.
Ai, walikuwa wameongea.
Wanakuja kupeleka nini?
Na maybe hata anamngojea na huku.
Ama nini? If you don't see well, let me zoom for you. Eh?
Viewers haki naweza taka tu hata muone hii.
This one.
Gosh.
Eh? And you just pretend to be Christ. Hmm? Mbona akazima simu? So the best thing, wewe utamsaidia mwene yeye. Hataki stress tena.
Sasa tena, sasa tuende na yeye.
Msione kama we sikiza. Penye imefika itabidi ni nyamaze.
Na msione simba akiwa amenyamaza, mumfikirie ni paka akiwa amenyeshewa. So the best thing, enda na yeye, wache aende huko ajitawale huko kwake.
Sasa tunaenda na yeye na unaona already sasa King'ori amerudi kwa maisha yake.
Juu hakuna kitu ananiongeza. Eh?
Mimi ninampeleka wapi tena? Waanza kuvurutana na King'ori kwangu.
Unajua sasa unaweza kuwa ukisema ni mimi mbaya ama ni mimi nakupea maneno ambayo haifai. Hii ni nini tumetumiwa na wewe, si ndio? Eh?
Nimeshuka na nimeelewa. But
Hata nimuulize unatakaje man? Una plan aje? Utakaa hivi? Eh, juu sasa uniambie maneno mnaniambia.
jamaa hebu
Juu unaweza niingisha kwa King'ori, si ndio? King'ori ndiye amenicharge. Sikuwa najua wameongea na Magi. Hmm? But because nyinyi ni wa First Corinthians na Second Corinthians. Sasa ni First Corinthians na Magi ni Second Corinthians.
lakini usilete matusi hata kama.
Sio matusi, sasa sio ni kumaanisha nyinyi ni Wakorintho wawili mnajuana. Juu sasa kama nakuja naingilia mambo nikikuja kwa Magi nikikwambia mambo ya venye tutabia tabia, so enda umuongeleshe, eh? Najua Wakorintho wanajuana kwa viremba, itabidi sana mkanyange na yeye. Endeni msaidiane huko. Maybe atakusikia. Maybe ana behave hivyo. Nisema hatutamjudge ni mimba, ana behave hivyo aende. Eh?
Wacha tuamini hivyo. Hata mimi sitaki kufikiria ama kuamini ati anaweza kuwa na mimba.
That means King'ori yako hapa na Magi anaweza kuwa hapa. Hawakwenda mahali. Simu amezima.
Labda hata ni kukuchezea na kuchezea na message, labda hata wako na yeye already.
Wala nisubiri, naona King'ori ananiambia nakuja. Wacha tusubiri.
But mimi sitaki anipate hapa.
Hmm?
So si mimi nitaenda.
Sasa lakini ndio mtaongea na yeye jioni, nitajaribu sana.
Kama anakuja, acha mimi niende but
Baadhi akikuja atakupigia simu, hata Mangi najua atakuwa akwambia kwenye alikuwa na mbona akakuzimia simu,
lakini sasa kama hiyo imekuwa tabia yake kutoka wakati nilitoka hapa, kama hiyo ndio imekuwa tabia yake ya kutoka hivyo, sasa atanielezea nini surely?
si ako na ID. Hmm?
Hata kama ako na ID, ai, kuna mambo zingine inafaa at least ukuwe na heshima kwa wale watu unakaa nao. Si already hauko kwako. Sasa wewe unaweza kosea madhi heshima venye mnakaa na yeye? Hiyo ni kitu haiwezekani.
Mzazi ni mzazi, hata ukifikisha miaka 70 mzazi ni mzazi.
Ni vizuri uheshimu wale unakaa na wao, si ndio? But hiyo ya Magi imekuwa too much.
Najua amefika mahali ameona tunatoshana, hmm?
Hiyo ya Magi imekuwa too much.
Hatutamuuliza. So tutafanya hivi ili tusikae sana.
In fact hata mimi sitaki kukaa na siwezi sema ati nitakaa nikimgojea.
Mimi nitakaa hapa.
Kwa sijui kama wataandamana na King'ori wake wakuje wanipate hapa tena ikuwe tena ni mambo zingine, na kwa sitaki madrama, acha tu mimi niende. Akisikia atanipigia, si atanipigia after umemwelezea. Akisikia atanipigia, mi sina shida in fact. Sitaki aone tena kama hata mi nataka kuingilia maisha yake sana. Nataka kukaa kando sana.
Najua sasa hata mimi nataka kujitayarisha niende kazi, na King'ori ameniambia nakuja. Nitamsubiri kidogo nimwambie harakisha akuje tuonane, aniambie venye nataka. Eh? Juu saa mimi siingilii maisha yao. Of course hao ni watu wawili wakubwa. Eh? Na Mgikuyu akasema andũ arĩa makomanĩtie ũrĩrĩ ũmwe tigana nao.
Ndio, watu wawili by the way wamelala under one roof na wamejifunika blanketi moja, kitanda moja hivi.
Eh? Tigana nao.
In fact ni ukweli.
Eh?
Na unajua Magi alikuwa anapenda King'ori sana, hata ni venye King'ori alimuonyesha madhara, hata hakuwa anaona mateso zenye anamtesa.
Lakini najua sasa hii ameona ati King'ori nikaa ameomoka, sijui sasa.
Ni kama tena ameanza kupata.
Na mimi hata huyo King'ori mwenyewe, eh? Ona ere kwa yangu sina haja sikini.
Hujawahi pata.
Wige yako no sinye na
Na ndio Magi ananiambia anakuja anakupea kitu kidogo, ndio sababu unajaribu kumsukumia kwa King'ori.
oh, kitu kidogo.
Unajua hata sasa kuna picha ingine nimeona hata ni kama hasukumiwi, ni yeye anataka.
Kitu kidogo.
Ako na haja naye, ako na haja na yeye.
Eh?
Ako na haja na yeye sana.
Mundu arakihota arakihoka kitu kidogo agũtwara kũ? Tini ona ngui cina King'ori kĩni kana matũ. Eh?
Naelewa vizuri sana. So
Sasa unasema hivyo. Ati, hey. Kama sisi na kujaga daga hadi naye na gari hapa na ananiachaga hivyo. Na alafu mshida hapo mkiniambia.
sasa sinachianga madhe ama ninabuyia Magi vitu za mtoi.
Sasa juu sasa mahali hayuko, si ndio?
Eh.
Eh?
Si umejiweza sasa tena unataka kupewa nini?
Sasa sio Asa njũria atĩrĩ tondũ ndigũyũ wa gũkinyĩria mathĩ.
Si nitawekea madhe kwa namba yake cause hata sijambaia hata sukari in fact, cause hata sijikuwa ninajua kama Mage anataka nifike ama tuongee na huku.
Oh, mwende unajua mmezoea kwenda maficho.
Kama alikuwa anataka kwenda tujifiche.
Mmezoea.
Eh, nitawekea madhe in fact kitu. Kama ulikuwa tu unataka nikuwekee, utakuja kumpe.
Ah, sasa hiyo unaweza weka kamia alafu kuja uambie madhe uliweka 500. Eh?
Acha nitamwekea kwa simu yake at least nimwambie nilikuwa home na kwa sikuwa nimejipanga sijanunua sukari.
Nasikia ka message. Sikia ka message imeingia.
Hebu harakisha wasikuwe wako pale nje, mi sitaki kupatana na wao.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Eh? Sina ati ananiambia ako kwa gate.
We, viewers. Hebu tutaonana hiyo siku ingine. Mi sitaki mambo mingi huku na sitaki tupatane na King'ori.
Sasa hata itabidi kwanza wewe urudi nyuma ya nyumba. Juu sasa si wako kwa barabara. King'ori yako kwa barabara.
So,
Ama nikupitie upitie kaka nyuma.
acha nipitie na huko kwa hiyo ya si niliona mko na ka gate na hiyo njia ya sijui anti wakianda.
Itabidi upitie kanyuma, King'ori naye ingie. Yeah. Yeah. Sasa utapitia kwa auntie akienda.
So viewers, mi sitaki tupatane na King'ori hapa. Wachani tu niende cause Mage hata nichukulii simu. So nataka tu kuambia muendelee kuview, muendelee kushare, muendelee kulike. Na tuliongea ni kuview, una view video yote at least unaelewa zile story na vile mambo inaendelea. So nataka tu kuambia ninawapenda sana. Tutaonana next time. Sijui venye itakuwa but God anajua. So for now, goodbye. Tutaonaneni.
Sasa Suzie asanti. Sasa wewe usiweke hiyo maneno yote ya Mage. Weka tu kwa mapafu. Enda ukohoe. Itoke. Na juu sana nimewaambia nyinyi wakulima wawili mmejuana, atakuja mtaongea.
Then unajua huwezi elewa mahali tumetoana na Mage.
Si ndio? Si nimesema wewe ni First Corinthians na yeye ni Second Corinthians.
Viewers, hebu endeleeni tu kusubscribe na muendelee kufuatilia mjue hii mambo venye itakuwa. So Mungu aendelee kuwabariki na kuwatendea.
We, juu naona King'ori amekuja, wacha mimi niende nifungulie King'ori. Wewe toka. Juu sitaki tena muanze madrama. Juu mkianza madrama hapa na watoa nyinyi wote.
Hebu nipe hapa ka microphone kangu.
Sika sasa, sika burugo zako. Ambia mtu wako wa kamera mkanyage kubwa kubwa.
Mtu wa kamera, chukua hizo. King'ori akuje mjue venye.
Sawa, safari njema na Mungu akuongoze.
Sawa sawa. Kwa hiyo.